Na hatma ya muungano wa NASA imeonekana kugonga mwamba baada ya kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa John Mbadi kumwandikia barua katibu bungeni Michael Sialai akimwelekeza kukomesha pesa ambazo wabunge walikuwa wakikatwa na kuelekezwa kwa akaunti ya benki ya NASA na badala yake pesa hizo zielekezwe kwa vyama husika vya wabunge. Jeff Kirui ana taarifa hiyo kwa kina.
Muungano wa NASA unazidi kukabiliwa na changamoto kila kukicha, hivi sasa ikikodolea macho ukosefu wa fedha kuendeleza shughuli zake baada ya agizo kutoka kiongozi wa walio wachache John Mbadi akitaka tume ya huduma za bunge kusitisha pesa zinazotozwa bunge kugharamia shughuli za muungano wa NASA na badala yake pesa hizo zielekezwe kwa akaunti za vyama tanzu husika.
Let the money go to the individual parties and the individual NASA coalition based to writing a letter.
We actually did sign documents in national to our individual political parties. So I don't know, in fact, who managed to penetrate and get to the clerk for the clerk to start taking part of that contribution directly to NASA and the other part to send to the political parties. I think they're micromanaging the coalition.
Wabunge wamekuwa wakikatwa shilingi 10,000 kila mwezi kwa minajili ya kugharamia utendakazi wa NASA. Bunge la kitaifa likitoa takriban shilingi milioni 1.2 na seneti 200,000. Na hatua hiyo itamaanisha kuwa NASA itakabiliwa na changamoto ya kifedha ikizingatiwa kuwa watakosa takriban jumla ya shilingi milioni 1.5 kila mwezi kutoka kwa wabunge kuendeleza shughuli zake.
There is a NASA coalition management committee, the one that is composed of Orengo from ODM, we have Muthama from Wiper, we have Seli from Ford Kenya, and we have Sakwa Bunyasi from ANC. It is their business to sort it out. For me as leader of minority and also as the ODM chairman, I think I've done my bit.
Licha ya vigogo ndani ya muungano wa NASA kusisitiza kwamba hali ni shwari, uamuzi huu ni dhihirisho kwamba mashua ya NASA inazama.
This thing should have happened long time ago. The parties should have asserted themselves and say, yes, we are a coalition on paper. We exist because we went to election together. But as far as operation is concerned, NASA died.
Every party is doing their own activities. So we feel like let each party use their own resources to do their own activities, because we do not have a harmonized agenda. NASA coalition was meant to pursue power, and we did not get that power. So we have come back to the drawing board.
Hata hivyo, wasimamizi wa NASA wamewasilisha kesi kwa jopo la kutatua mizozo ya vyama vya siasa wakitaka agizo la kiongozi wa walio wachache John Mbadi lifutiliwe mbali na kutaka fedha hizo ziendelee kuwekwa kwenye akaunti za NASA. Agizo la Mbadi linatarajiwa kutekelezwa kwenye mshahara wa mwezi huu wa Novemba. Jeff Kirui, KTN News.